Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu.
Mtazamaji wa J&R Mtita TV, kama kawaida tuko hapa Mwembe Yanga. Kama kawaida yetu, kwa mara kadhaa umekuwa ukituona hapa Mwembe Yanga tukiweza kupiga story na wadau wa michezo kutoka hapa nyumbani, vilabu vya nyumbani, tukizungumzia Simba na Yanga. Na niko na mzee wangu hapa, tutaenda kuzungumzia masuala kadhaa kwenye klabu yake. Bila shaka si mara ya kwanza kumhoji. Huyu ni Young Africans. Habari mzee wangu na heshima yako.
Nzuri, ni marhaba.
Kwa jina tukumbushe kidogo,
Jina Prince au mwenyekiti
au mwenyekiti.
wa Mwembe Yanga.
Naona Yanga sasa hivi mna furaha bwana.
Tukwanza leo. Yanga tukwanza leo. Sema tumeboresha tu, tumeitwa shangwe. Full shangwe. Lakini furaha muda mrefu tangu mwaka jana, kwa sababu sisi ndo mabingwa. Na mwaka huu tunachukua ubingwa, hakuna timu ya kutuzuia. Na mwaka huu tunafika nusu fainali ya kombe la shirikisho. Naenda kuweka rekodi ambayo Simba ameishindwa. Kwa hiyo furaha imekuwa shangwe.
Kwenye kombe lenu la Luza hilo.
Naam.
Wangu mwenyekiti, unazungumzia nusu fainali wakati bado hata robo hujafika.
Mpira ni mchezo wa wazi. Ni kweli robo hatujafika, lakini mpira ni tofauti na mchezo mara nyingine wa kuogelea, labda uvue labda kwenye maji, na mpira mchezo wa wazi. Sisi tofauti na wenzetu, lakini kwa kujibu kwamba mpira unaochezwa ndio unanifanya niseme kwamba tunafika nusu finali. Mpira unaochezwa ni mkubwa. Tunapozungumzia Yanga sasa hivi tunakwenda Tunis, tunamtoa mtu, tunaingia kwenye makundi. Tunazungumzia Yanga sasa hivi tunaenda nchi za magharibi, Mali. Mwenzetu bahati mbaya amekuja amezunguka hapa hapa, tukaenda Zambia, akarudi Malawi, kaenda Uganda. Kwa hiyo hana jipya ile, sisi ndio maana nimekuambia kwamba nusu finali, kwa sababu karibia vigogo vingi tumekutana navyo. Bwana, tangu hapa nchi hii nadhani tupate uhuru, hakuna timu katika mashindano yote imemfunga TP Mazembe. Ndio maana nasema kama tumeshawahi kumfunga TP Mazembe ambako wenzetu ni mtihani, tuna uhakika kufika nusu finali.
Bana, naomba niongee kidogo hapo.
Naam.
Nakujibu hapo.
Nataka kuongea.
Lakini huyu ambaye mimi mfungwa TP Mazembe huyo alimfanya mpaka mko chini mko naye kwenye kombe lenu la Luza ni Simba. Alomfanya TP Mazembe kwa kwenye kombe lenu la Luza ni Simba. Kwa hiyo kama nyinyi mmemfungua TP Mazembe ndio mmemfunga timu kubwa, basi bado mko wadogo kwa ukubwa kwa upande wenu nyinyi ambao mko chini kwenye shirikisho. Sisi ambao tuko klabu bingwa huku, Mazembe ni mtu mdogo kama alivyokuwa wewe Yanga huko kwenye shirikisho.
Unajua watu wanashindwa kuitafsiri shirikisho. Kuna mtu mmoja alisema kombe lililoshindwa. Basi kama lililoshindwa Simba ilikuwa huku, kwa sababu si kila aliyokwenda kwenye shirikisho ni wafungue ufahamu na Simba kwamba ametoka kwenye klabu bingwa. Sheria sio hiyo. Hao wanajitoa ufahamu. Narudia, si kwamba kila aliyeko kwenye shirikisho alianzia kule kwenye klabu bingwa. Bali kwenye nchi yake amekosa nafasi ya kuwa bingwa kama Simba. Hivi Simba itakiwa awe kwenye shirikisho? Kwa sababu sio bingwa. Bingwa wa nchi gani? Simba bingwa wa nchi gani? Bingwa wa nchi Yanga. Unaona? Kwa hiyo hii ni kombe, shirikisho ni kombe ambao wanastahili watu washindi wa pili. Lakini sisi baada ya kule kutolewa ndo tukaja huku kama bingwa wa nchi kwa heshima ile ile ya huku nako kuna magiant. Ukizungumza timu kama TP Mazembe, anasema sio tumeitoa TP Mazembe, Simba ameitoa lini? Mwaka gani? Wapi? Yaani Simba itoa Mazembe wapi? Mwaka gani? Lini? Kaifunga mwaka gani? Tarehe gani?
Naomba nikujibu basi, naomba nikujibu.
Sawa? Kwa hiyo ngoja wewe utapewa nafasi kwanza, hujajitambulisha unarukia. Unajua washabiki wa Simba wana so hatujibishani, hii nafasi yangu, wewe utajitambulisha utapewa.
Mimi nataka sasa
No, navumilia, vumilia. Unajua mimi sipendagi mabishano. Wewe kwanza umefanya makosa kumpa huyo wakati ulikuwa sio wakati hajajitambulisha na kuja. Haya ndio matatizo ya wana Simba. Unaona ba? Kwa sababu katiba yao inasema nguvu moja, wasitumie akili, ndio matatizo haya. Simba nguvu moja, akili msitumie.
mbele mwiko nyuma mwiko.
Unaona bwana? Kwa hiyo mimi ninachosema, swali lako umeniuliza msingi, nadhani nimekujibu. Kwa nini nasema tunafika nusu finali? Kwa mtu yote mwenye akili anafahamu kiwango cha mpira kinachozwa na Yanga. Yaani ukiondoa tu labda jezi sio Yanga, unaweza kusema kwamba labda hawa wastahili kucheza hapa.
Yaani mpira unachezwa uwanjani. Angalia kiwango cha mpira kilichochezwa juzi mpaka sasa hivi ninavyosema, nashukuru Mheshimiwa Rais ametoa ahadi kwa kila mtu. Kote kabla tunaingia tu kila mtu amempa milioni 5. Sawa? Kila goli. Wenzetu wana mechi ya 4 wana goli 2. Mechi 4 goli 2. Mechi 4. Leo kesho watacheza. Utasikia kule Balege anafunga kwa sababu ndio wa mchangani, Boko tafunga kule. Lakini kule wana mechi 4 wana goli 2. Sisi tuna mechi 4 hizo hizo tuna goli 6. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Mpaka sasa hivi tumepata milioni 30. Wenzetu hao wana 10. Tena 10 yenyewe ile goli, magoli yenyewe ya mtihani. Wanafunga mara mabeki, yani mtihani. Lakini sisi sasa hivi habari ya Mayele. Habari ya Mayele sasa hivi sasa tena sio historia. Kila siku anapiga. Sisi tumesajili Musonda, kazi inaonekana. Wenzetu hawa bahati mbaya ile kimekuwa kituo cha kulelea watoto yatima na wazee. Miaka 70 kama Onyango, Boko ana miaka 62. Naona bwana. Haya, ukimwendea mwingine huyo watanikumbusha wenzangu. Lakini kuna babu pale Onyango, Kagere simemwacha ana miaka 70. Bogo ana miaka 60, Saido ana miaka 72. Kwa hiyo kile ni kituo cha kulelea watoto yatima na wazee wasiojiweza. Unaona? Wewe ukimkimbiza Saido hapa mpaka hapa, hata Saido akimbizi na Mwamnyeto sita, mnamuonea bure. Na mwaka huu Yanga tusipowafunga Simba bao 6 kwa kiwango hiki, hatuwafungi tena. Unaona? Kwa kiwango kile wanachozea Yanga sasa hivi, wamemtoa Club Africain Tunisia kule Ulaya shekhe. Kule Ulaya wamemtoa na benchi la ufundi wamelivunja lote mpaka leo kwa ajili ya Yanga. TP Mazembe kaja hapa katunisha msuri. Amecheza yeye akija hapa anajipigia tu. Kakutana na moto ambao na siku ile ni huruma tu za wananchi. Kwa sababu sisi ni mwananchi. Angepigwa hata 7. Unaona? Sasa kwa mpira unachona Yanga sasa hivi, tukutane na hawa wazee shikamojazi. Tumemhurumia 5. Sasa we huyu namba 2 wao nani anaitwa? Kapombe. Majina mpaka wamekosa. Wewe mtu umemwita Kapombe? Yaani majina yote mweka Kapombe umfananishe bwana, unamkimbiza na kijana Nzinze labda.
Na Juma Shabani tuseme, yani kama na Juma Shabani, yani mzee sasa.
Kweli jamani, kweli. Simtamua Tuisila karudi tena. Ho afungi, sio kama mimi nasubiri mechi za kimataifa. Mayele kapiga ya kwanza, ya pili kamvuta, kavuta, kampa hapa na Gongo la Mboto, chuma kile pale. Shuti hapa na Gongo la Mboto. Walikuwa na mengi. Oh, Yanga kamtoa Faisal. Sikiliza, tulipofikia Yanga, mchezaji anaacha na Yanga, anaenda Simba, anaenda TP Mazembe. Hapo ndipo tulipofikia Yanga. Ilizoeleka wachezaji wanaoachwa kule tuwachukue sisi. Alipofikia Yanga, mchezaji anaacha Yanga, anaenda TP Mazembe anacheza. Tena first 11. Mchezaji anacheza anaachwa na Yanga kuonyesha ubora wa Yanga tuliko. Simba anapata first 11. Umeelewa bwana? Lakini leo maskini ya Mungu mchukue Boko Yanga jamani. Tuseme ukweli. Tusizungumze Boko Yanga atapata nafasi. Tuzungumze kweli. Mimi nimewaambia juzi, nimewashauri. Na kwa kisheni, uchezaji ule wa Kanuti yule jamaa mwenda wazimu yule. Zawadi Mauya hamfikii. Yaani wangempata leo Zawadi Mauya ndani ya Simba. Mimi nakwambia marafu ya kijinga na mema ya kadi singele. Kwa hiyo kama lakini maskini ya Mungu, wewe fikiria alipotolewa Faisal sana mtoto. Faisal amekuja hapa, nani alikuwa anamjua Faisal? Hayupo. Kaja pale kwa sababu kuna profesa pale Nabi. Profesa wa soka ambaye sijawahi kuona namba 2 anaweza kumtoa akacheza namba 3 na akaperform kwa kiwango kile kile. Kibwana Shomari. Aliyemtoa Faisal namba 8 akasema wewe nakupeleka namba 10 na kuivisha. Leo analeta jeuri Faisal. Huyo leo Mudathiri amemsogeza namba 10. Kumweka tu namba 10 profesa, Mudathiri anafanya vitu kule. Sasa sisi tuna profesa, wenzetu mpaka leo wana makocha maskini hata hawajulikani wametoka wapi. Yaani haieleweki. Unaona? Haieleweki. Nimesema narudia tena kwa sababu wananichombeza. Shirikisho wanashiriki watu washindi wa pili. Sio kwamba sio failure. Kama Simba alivyo.
Mbona wewe wa kwanza kushiriki?
Yes, kwani Simba ni bingwa? Simba sio bingwa. Yaani Simba ilikuwa ndio kombe lake ile.
Anatetea nafasi yake ile bingwa kaiandaa Simba.
Hili kombe hili ndio lilikuwa Simba.
Ile nafasi ya Simba kaiandaa Simba ile.
Sawa? Wanasema sio miaka 4 anatetea. Lakini sasa tunachosema mimi si ndo naongea. Simba wamecheza Majuzi wakapata goli lile la mlingotini moja. Tukawaambia sisi huko tumeshatoka. Tukawaalika njoeni kesho. Hata juzi wewe shahidi, Simba kiwango wanachoingia uwanjani wao wenyewe wana imani na timu yao. Simba sema na Simba. Na mheshimiwa huyo wa Simba anajua kabisa kabisa, sio huyu peke yake, wengi wameshaambia mechi za Simba siziangalii. Si timu yake, naziangalia za Yanga. Kwa nini? Kwa sababu ule mpira unacheza raha. Ndio maana akasema full shangwe. Yaani unashinda huku na furahi. Simba wakiingia uwanjani, yani tangu dakika ya kwanza unashikilia moyo. Kagoli kamoja kakarudi haka, unashikilia moyo mpaka ndio umeisha. Hatari. Yanga iko hivyo.
Juzi tunaona kuna nafasi za wazi ambazo zilikuwa zimetengenezwa lakini timu haikuweza kupata mabao. Tukaona pia mkwaju wa penalty, Yanga amekuwa kwa mara kadhaa tukiona sio wazuri sana kwenye upigaji wa penalty. Nini labda kifanyike hapo?
Hata mimi niliwashauri, nilikaa na mheshimiwa nikampigia simu kwa ni engineer kwamba sisi Yanga tumetoka magoli ya penati penati, tumetoka huko kabisa. Yani binafsi hayana ufundi. Kwa hiyo tumeshaongea na benchi la ufundi kwamba haya magoli tunaomba msiyafunge. Magoli ya penati ya kubahatisha nini, watu watasema mengi amepewa. Tumetoka huko. Yanga sasa hivi mpira unaanza, unajua goli linatafutwa linaingia. Yaani nini tuhangaike na magoli ya penati? Kwa hiyo ni mkakati ambao tumepanga makusudi kabisa kwamba hatuyahitaji magoli ya penati. Mpaka ligi inafika mpaka Mayele magoli 15. Mayele kafunga lini goli la penati? Mwandishi. Hatuyahitaji ya nini? Magoli ya penati wacha wengine ambao maskini ya Mungu wamejifia tangu zamani shikamoo jazz. Sisi magoli ya penati ya nini? Sasa pale kila mtu. Kwa hiyo ni mkakati, sio ni mkakati wa makusudi kwamba hatuyahitaji. Kwa kujibu swali lako. Hatuhitaji siku, yani mkakati. Na kwa sababu uwezo wa kufunga bila penati upo na tunadhihirisha. Sasa ya penati ya nini?
Asante sana kwa maoni yako.
Mimi nashukuru.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu. Tunaweka wave, black, facial, magic, manicure, pedicure, scrub. Tunapamba maharusi, pia tunasuka nywele mitindo aina zote. Tunapatikana Buguruni Rozana mkabala na kota za polisi, Temeke Sudan, Mtoni kwa Azizi Ali, Kibada Kigamboni na Mikwambe Kigamboni. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama zetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0745884112, Instagram official jrmtita_unisex. Weka oda yako leo kupitia email barbershopjrmtita33@gmail.com.